Wana wa Mungu furahini, Mwokozi Yesu arejea, tusafishe vazi zetu. Dalili zisituogopeshe, tung'ang'anie, karibuni yote yatawekwa upya.
Unaweza kufungua Biblia yako katika sura ya 19 ya kitabu cha Luka. Naamini kwa hiyo watawawekea kwenye kiambaza, na wameniambia kwamba nisome kutoka katika kiambaza hicho. Sijui kama naweza kufanya hivyo, nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda mrefu, na ningependa kuwauliza kama kuna mtu yeyote ambaye ameweza kuiona Biblia yangu kwa wazi ikiwa hewani, ili uweze kukoma kunikosoa. Kama kadri ya umaskini wangu siwezi kumudu Biblia mpya, lakini kuna kitu kizuri katika Biblia ambacho unakifahamu. Hii Biblia imekuwepo kama rafiki yangu kwa miaka kadhaa, inawezekana ikawa imezeeka kama miaka miwili na nusu, na ina mahali mazuri. Hata tafadhali tafadhali usiongelee, niache mwenyewe. Hii ni Biblia nzuri, naweza kuifungua mahali popote na itaangukia mahali pazuri ninapotaka katika Biblia. Luka sura ya 19, nahitaji mafungu matatu tu kutuweka mahali ambapo tunatakiwa kuwa. Hiki ndivyo Biblia inavyosema, tukianzia mstari wa kwanza sura ya 19. Na Yesu akaingia Yeriko, akawa anapita katika mji huo, na palikuwa na mtu mmoja akiitwa Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia alikuwa mtu tajiri. Alitaka kuona Yesu alikuwa nani, lakini kwa sababu ya umati wa watu na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu. Nimeipa kichwa cha somo letu, kula chakula cha jioni na mdhambi. Unaweza kuomba pamoja nami. Baba wa mbinguni, sina chochote. Natamani ningekuwa na uwezo wa kuzungumza kwa niaba yako. Natamani ningeweza kufanya maneno yangu yawe maneno ya Yesu, lakini naweza kufanya hivyo tu pale ambapo naweza kuweka kila nilicho nacho kwako na kuruhusu wewe unitumie. Hivyo Baba, chukua hiki kidogo nachokileta, si chochote. Lakini nakumbuka kwamba Yesu alichukua chakula cha kijana mdogo na akakivunja na kukivunja na akakizidisha hata kikawa cha kutosha mpaka kikabaki. Na hivyo Baba, tafadhali chukua hiki ninachokileta, nafanya vile vile, ili tutakapokuwa tukiondoka tuwe naelewa kwamba tumekutana na wewe, na hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Yesu anaingia katika mahali pazuri. Hii ni mahali pakubwa pa kuishi. Unapoondoka Yerusalemu ukiwa unapitia njia ya Yeriko, unapita katika mahali ambapo ni ya kitropiko kiasili, ambapo kuna mianzi, bustani ambazo hazihudumiwi na watunza bustani, lakini kwa vijito vya asili vya maji. Mahali kiukweli ni pazuri, na hata mwandishi mmoja anasema inaonekana kama ni uwanda mzuri ambao una vilima, mahali pazuri, mji mzuri ambao kila mtu anatamani kuishi. Na unajua katika zama za kale ilijulikana kama mahali pa makuhani kuishi. Na unaweza kuongea maneno mengi kuhusiana na wahubiri, na wahubiri wanapenda kuishi mahali pazuri. Wewe endelea kufanya mizaha kwa ajili yako, lakini wahubiri tunajua. Na makuhani walikuwa wamefanya mahali ambapo makuhani wengi wangeweza kuishi. Na unaweza kufikiri kwamba makuhani waliishi pale wakiwa ni kama wenyewe, lakini haikuwa hivyo, kwa sababu palikuwa na watu wengine ambao watoza ushuru walikuwa wanapita hapo na magari yao. Kulikuwa na misafara ya watu watoza ushuru. Hawa watoza ushuru walikuwa ni watu maarufu kama ambavyo TRA iko siku hizi. Naamini kwamba kuna mtu kutoka TRA jioni ya leo, na kama ukiwepo mtu wa TRA usichukulie hii kama nakusema wewe, na mimi huwa nachukia kusemwa kwa ajili ya hubiri langu. Lakini pale wakati makuhani na watoza ushuru na watu wakiwa wanapita na magari, kulikuwa na maofisa wa Kirumi ambao walikuwa wana nguvu, ambao walikuwa wakipita na wakibadili muonekano wa mahali kadiri ambavyo wanapita.
Na sasa kuna mahali sio ambapo tu kuna watu wa kidini, lakini kuna watu ambao ni watoza ushuru na wachukua kodi. Hawa ndio habari ya mjini. Baadhi ya hawa watu ambao na wakuta wengi ni wanaume, wengi wao walikuwa wanakusanya zaidi ya kile ambacho walitakiwa. Na hivyo unajua tayari unadaiwa zaidi ya kile unachotakiwa kulipa. Lakini hapa sasa anakuja wajasiriamali wabunifu ambao wanasema nitachaji zaidi ya kile unachotakiwa. Unaweza kufikiri watu waliwapenda au watu kiasi gani? Si tu kwamba wanachaji kile ambacho wewe unadaiwa, lakini wanaongeza kidogo. Na unajua jinsi ilivyo na huwezi kushindana nao kwa sababu mtu anasema, bana hiyo nini? Kaambia sasa leo unajua, na kama huwezi kujua kile ambacho kitatokea kama hutalipa. Hivyo hii ilikuwa ni watu wanaochukiwa sana. Lakini mtu ambaye nataka kumzungumzia ambaye amechukiwa zaidi, unajua huyu alikuwa ni mamlaka ya Kirumi ambayo ilikuwa inawachaji Wayahudi. Na hivyo tayari unajua wewe unachukiwa kwa sababu unanitoza kodi na unachaji zaidi, lakini sasa inaenda katika utaifa tofauti. Una njia imepinda kidogo, unaweza kuhisi kile ninachokisema. Hawa wanachukiwa kwa sababu ya miongoni mwa watu ambao ni watoza ushuru. Lakini sasa huyu ni Myahudi, huyu ambaye tunajua jina lake anaitwa Zakayo. Hilo neno Zakayo ambalo ni miongoni mwa makuhani wakubwa wakati huo, miongoni mwa marabi wa zamani, hilo ndio jina lake. Na huyu mtu anatangaza kwamba yeye ni mtoza ushuru, alafu anasema jina langu ni Zakayo. Unajua tayari unapata picha. Kwa hiyo wewe unataka watu wangu ambao wanafanya kazi kwa serikali nyingine wachukue zaidi ya pesa yangu ambayo kuliko ambayo wanatakiwa kulipa. Ninakupenda kweli. Unaweza kuiona? Hivyo niamini, wakati mtu huyu alipokuwa akipita njiani, watoto walikuwa hawakusanyiki kumzunguka, watu hawakuweza kuzungumza kadri akiwa alivyopita. Kiukweli hata anashaurika kusema kwamba wakati Zakayo akiwa anapita alikuwa anatengeneza njia tu moja kwa moja ya wazi. Umeshawahi kuona hicho kikitokea? Nafurahi kwamba hakuna mtu aliyenyoosha mkono. Wakati Zakayo alipotembea hakuna mtu aliyetaka kuwa karibu. Kile ambacho hawakujua ni kwamba nyuma yake kulikuwa na mtu tofauti ya wanavyofikiri. Na nimegundua kwamba hauwezi kumhukumu mtu kwa kile ambacho anaonekana. Naweza kuambia kisa ambacho kitadumu muda mrefu, lakini kweli ni kwamba kile mtu anachoonekana hakiwezi kumwakilisha kwa kile alicho. Huwezi kuhukumu kitabu kwa kuangalia tu kitabu chake. Huwezi kuwajua watu kile walicho mpaka ujue. Huwezi kuwahukumu kwa kutegemea hizi njia fupi fupi ambazo wanapita za kuamini kwamba watu hawa ndivyo walivyo. Lazima uingie umfahamu mtu kabla ya kuzungumzia maisha yake. Zakayo alikuwa katika kundi baya la watu, lakini alikuwa amesikia mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Na unajua kwa nini nimemuuliza Mungu, sijui ilikuwaje kumsikiliza Yohana Mbatizaji akihubiri, lakini nimesoma habari zake na kumwambia Mungu, Mungu unaweza kumfanya mhubiri mwingine kama huyo akihubiri. Nimevutiwa na kipaji cha Yohana Mbatizaji, mtu ambaye alikuwa na nguvu, angeweza kuhubiri huko porini nyikani, na watu wa mjini pamoja na utajiri wao wangeweza kutembea mpaka nyikani na kusimama pale wakimsikiliza. Mahubiri yake yalikuwa na nguvu kiasi kwamba aliweza kuvuta kutoka katika mahali pao pazuri na wakaenda mpaka kusikiliza neno alilokuwa anasema. Hakufanya muujiza wote, alisimama na kuhubiri neno kwa nguvu, na watu waliposikia wakaongoka. Na hivyo alikuwa anahubiri, na Zakayo akafika akasikiliza habari za Yesu. Na toka siku hiyo na kuendelea, ndani ya moyo wake ambao ulikuwa unafikiri kwamba ulikuwa ni mgumu, kitu kikatokea. Hiyo ni pointi ya pili. Ngoja nikwambie kitu tunachoweza kusema usiku wa leo ambacho kitaungana na kile ambacho tutakuwa tunaendelea sasa na kuendelea. Kile ninachotaka uone ni kwamba hapange kuwa na sababu yoyote ya msingi ya kumpenda Zakayo. Wewe ungeweza kumchukia kwa sababu yoyote, na kama ukitaka kuwa maarufu ungeweza kuzungumza vibaya sokoni kuhusiana na Zakayo, na watu wangeitikia Wakisema uko sahihi. Kiukweli, na kama ungetaka kuwa maarufu zaidi ungeenda kwenye, sijui hapa hivi kweli mna saluni za kiume? Kuna saluni za kike? Nimewahi kumtembelea mke wangu kwenye saluni na nikakuta kwamba kuna watu ambao bado wanasengenya wenzao. Unajua wanawake wakiwa kwenye umefungwa kwenye yale madishi yao, bado wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na mila na tamaduni zetu, wanasema vitu ambavyo hawawezi hata kuvisema. Ikiwa wanasoma gazeti na kichwa kimeingizwa humo, wanazungumza mambo ambayo na wenzao wanaungana nao, wanaingia. Mwanamume hawezi kuingia katika saluni kama hiyo, kwa sababu mara nyingi wanazungumzia kuhusu wanaume. Na niwaambia mke wangu, unajua huwa namsindikiza pale, lakini siwezi kuingia ini kwa sababu nikiingia ndani wanakaa kimya na nashangaa. Wanawake, kitu mnachotakiwa kuelewa ni kwamba hata saluni za kiume pia zina matatizo. Kuna wanaume ambao katika saluni wanazungumza mambo kuhusu nyie sio ya kweli, unajua. Na hizi saluni ambazo mtu unakuta mtu anaingia anasema, nikifika nyumbani nataka vitu, hata paka nisisikie paka akiwa anatembea ndani. Nakwambia, yani nikifika tu mke wangu yuko pale tayari ameshaniletea ndara na gazeti. Hiyo ndio nyumba ambayo sasa hebu mfuate nyumbani. Lakini sikiliza, kama unataka kwenye saluni pale, wewe nenda na kauli hii, uovu wa Zakayo. Nilimuona siku nyingine, tajiri kadri alivyo, uliona nguo zake, anapata wapi zile nguo? Na mtu fulani atakuja na kwambia, hakuna, yule alizichukua kwangu, babangu na mama yangu, familia yote tumechukuliwa pesa zetu kwa sababu ya uovu wake. Ninamchukia na wachukia watoza ushuru. Na watu wote utaona wakisema ndio. Na utajikuta umeshakuwa maarufu katika mazungumzo. Lakini hiki ndicho ninachotaka kuonyesha usiku wa leo. Na hii ni dhambi katika kile ninachotaka kuhubiri, kwa sababu kuna watu ambao wapo hapa leo na mikutano kama hii ulimwenguni kote jioni ya leo, ambao wanaamini kwamba njia pekee ya ambayo Yesu anaweza kukupenda ni kama wewe ni mtu wa kidini. Nimewasikia wakisema, unajua, ningekuwa kama huyo, natamani ningekuwa kama mama yangu au bibi yangu, alikuwa mtu wa kidini, Yesu alimpenda na alimpenda Yesu. Na wanachofanya ni kupaka rangi udini katika Yesu, alafu unatutenga sisi wengine tukiwa tumekaa tu hapa pembeni. Na nimewasikia watu wakisema, siwezi kwenda kanisani, siwezi kwenda kanisani, kwa sababu kabla hujaenda kanisani lazima uwe mtu wa kidini. Sawa, nakwambia Zakayo alikuwa na vitu vingi, lakini si mtu yeyote ambaye angeweza kumuita mtu wa kidini. Na hapa nimesikia watu wengine wakisema zaidi kwamba unajua, siku moja natamani kwenda kanisani, hasa pale unapokuwa na watoto. Unajua ukiwa na watoto alafu wakaanza kukuigiza, umeshawahi kuona hiyo? Wajukuu zangu waliokuwa ambao wapo hapa leo walinionya kuhusiana na kuelezea baadhi ya visa na hivyo, kwa hiyo lazima nijitoe tu wazimu hapa. Kwa hiyo ngoja niseme tu kwa nadharia. Kwa nadharia tu, mtoto anaweza kumwangalia mzazi na akakutazama kwa makini kiasi kwamba anaweza kuigiza vitu ambavyo wewe huvijui kuhusiana na wewe. Mmoja wa wajukuu zangu alikuja kutoka shuleni na akaketi kwenye kiti na akasema, sasa nikamuuliza hiyo ni nini? Nikamwambia umechoka? Akasema hapana. Ulikuwa na siku mbaya? Hapana. Sasa kwa nini umefanya sauti hiyo? Kwa sababu hivyo ndivyo unavyofanya kila mara unapofika nyumbani. Nikamwambia hapana, sifanye. Ndio unafanya. Nikamwambia lakini unajua unapofika nyumbani mara nyingi nakuwa na furaha. Nikamwambia ndio, lakini kila mara ukikaa unafanya hivyo ndivyo unavyofanya.
Na unapopata watoto, watu wanaanza kusema, labda nitaenda kanisani, lakini siwezi kwenda katika hali ya kidini mpaka nimekuwa mkamilifu. Unajua hiyo ni kama kusema siwezi kwenda kwa daktari mpaka nimekuwa nimepona. Siendi. Nina ugonjwa lakini lazima niutibu kabla sijaenda kwa daktari. Ukweli ni kwamba Yesu anaita watu ambao wana ugonjwa wa dhambi. Nitakuthibitishia. Ukweli ni kwamba Zakayo alikuwa amesikia habari za Yesu akiwa anakuja miongoni mwa ile misafara iliyokuwa inapita kwenda Yeriko ikiwa inaelekea katika sherehe. Kulikuwa na siku zote kulikuwa na foleni. Haikuwa foleni tu ya kawaida. Wengine wanasoma Biblia alafu wanaifanya vizuri kana kwamba ilikuwa ni kama kuchora kwenye kadi. Kulikuwa ni mji ambao ulikuwa na shughuli nyingi ambapo watu matajiri walikuwa wanaishi, kulikuwa na tamaduni na mila, na kulikuwa na siku zote kuna fujo kwa sababu kuna mtu anatakiwa kukatwa kodi na kulikuwa na kelele. Hii ilikuwa ni jamii ambayo ina shughuli nyingi, watu wanapita. Siku moja akapita mtu ambaye hakuwa wa kawaida. Jina lake alikuwa Yesu. Alikuwa ni rabi ambaye hakuwa anakubalika na watu wengi, lakini rabi ambaye siku zilizopita alikuwa amemfufua Lazaro kutoka katika wafu. Usijaribu hii nyumbani. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kupitia katika Biblia mambo mengi yaliyopo, lakini kama Yesu hakusimama mbele ya kaburi, nisingekuwepo hapa. Kuna kaburi lile ambalo wanachukua mawe makubwa wanayaviringisha hivi na wanashindilia mwili ndani, wakati ambapo katika historia zamani Wayahudi waliamini kwamba roho huwa inajaribu kutoka na kurudi kwenye mwili, na hivyo wangesubiri katika siku 4 kabla ya kutamka kwamba mtu amekufa kihakika. Kwa hiyo Lazaro alikuwa amekufa siku 4. Yesu alikuwa amepokea wito kutoka kwa Mary na Martha na hakuja wakati huo huo. Hakuweza kuelewa kwa nini ilikuwa imefanyikiwa hivyo, lakini kuna wakati ambapo Yesu alitakiwa kufanya mambo ambayo ilikuwa na nguvu za milele. Kama angekuja tu kwa haraka, Wayahudi wangeweza kusema roho ilikuwa imerudi kwenye mwili, na hivyo alichukua siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne. Na siku ya nne Mary na Martha na wote waliokuwepo wakawa wamesukuma jiwe wakifunga kaburi na wakatangaza kwamba amekufa na hakuna yeyote anayeweza kumfufua. Na mimi nasema ni kweli, hakuna isipokuwa Yesu. Wakati Yesu alipofika anasema ondoa, ondoa, ondoa jiwe. Na haikuchukua, naweza kuchukua muda mrefu kuelezea Mungu anavyoweza kumruhusu Yesu afanye mambo ndani yako, lakini hiyo tuiache. Yesu anasogea na anasema, anambia Lazaro, toka nje. Mtu fulani anasema alikuwa anakimbia. No, hakukimbia kwa sababu alikuwa amefungwa na sanda. Na kwambia nini? Kama ningejikuta katika wakati huo nimefungwa wakati fulani hivi na usingizi, alafu nataka kujaribu kutoka nje na watu wamenifunga, kwa sababu kama nikiwa hai siwezi kukaa kaburini tena. Watu ambao wako hai lazima wawe huru, na hivi ndivyo Yesu anavyosema. Na hiki kilichotokea katika ulimwengu, palikuwa na mpango. Sikilize, kulikuwa na mkakati dhidi ya Yesu, mpango mkubwa, kwa sababu sasa alikuwa ameonyesha yeye ni nani kwa kumrejesha mtu kutoka katika wafu. Na sasa akiwa anaelekea Yeriko, makuhani walikuwa wameshaweka mkakati wa kumuua. Lakini unajua kama Yesu, ukiwa kama Yesu unaleta mikakati ambayo inajishughulikia yenyewe. Na hivyo sasa anakuwa anaelekea mjini. Watu ambao wanafahamu yeye ni nani wanamzunguka. Kuna watu mbele, kuna watu nyuma. Na unajua kuna mkutano una kelele. Nimesikia wachungaji ambao wanasema mchungaji lazima uwe kimya, ole wenu.
Kuna vitu ambavyo lazima viwe na sauti. Watu wanapotembea na Yesu lazima kuna sauti, kwa sababu Yesu anapotembea anaponya. Yesu anapotembea anasamehe. Yesu anapotembea anarejesha imani. Yesu anapotembea anaweza kumwambia mtu fulani, umetaabika kwa muda mrefu kijana, njoo hapa, na yule kijana anakimbia. Kwa hiyo Yesu anapotembea kuna kelele, si kelele ya kawaida, lakini ni noise. Mmoja mwandishi wangu maarufu anasema juu ya kelele za mkutano, juu ya kelele za mkutano, juu ya kelele za makuhani wanaopiga kelele, juu ya kelele za mkutano ya furaha, juu ya makelele ya wale ambao wamefuata tu, ambao hawakuwa na sababu yote ya kufuata, lakini wanafuata tu mkutano. Juu ya hizo kelele Yesu alisikia akili na moyo wa mtu mmoja mfupi, mtoza ushuru, ambaye alikuwa amepanda juu ya mkuyu. Mdomo wake haukuwa unaongea, maisha yake yalikuwa yanapiga kelele, msaada, nisaidie, nahitaji mtu fulani kunisaidia. Hakuna mtu anayenielewa, hakuna anayenijali, hakuna ambaye anaweza kuelewa ng'ambo ya kile nilicho nacho kama mtaalamu. Lakini ukweli ni kwamba wakati ambapo hauongei kuhusiana na hali yako, Yesu anaweza kusikia ukiwa unaongea katika akili yako. Mtu fulani aseme amina. Hey, nina karibia kulitumia hilo kama uzoefu wa nguvu katika mafundisho yangu, lakini hili linakuja. Mkutano unasogea, unaenda mahali ambapo mtu huyu aliyevaa vizuri yupo juu ya mkuyu. Ndio, umenunua nguo zako kutoka katika maduka maarufu, alafu uko juu ya mkuyu. Wewe ni tajiri, una vitu ambavyo vya thamani, una saa ya dhahabu, huwezi kuwa juu ya mkuyu. Mtu ambaye amevaa suti kabisa hawezi kupanda mkuyu. Lakini kama moyo wako ni mtupu, kama akili yako ina maumivu kwa ajili ya mtu ili aweze kuziba huo utupu, kama upo hapa na umesikia kwamba Yesu, na nakwambia sifa ya Yesu ambayo unatakiwa kujua kwamba sifa ya Yesu haikuwa kwamba alikuwa anashirikiana na watu wa kidini. Kwa sababu kwa nini? Kama angekuwa anakutana na watu wa kidini, ingekuwa tu na watu wachache sana wahubiri katika ulimwengu huu. Kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo pasipo Yesu ningekuwa na bahati tu ya kusogea kule nyuma kule kule katika vyumba vya mwisho, nisingeweza kusimama hapa mbele kwa sababu sina chochote cha kuweza kutoa isipokuwa kwamba Yesu yuko ndani yangu na ananibadilisha. Hivyo angalia hii sifa ya Yesu ni kwamba anajali watu hata wale ambao wametengwa na jamii. Sikiliza na uelewe hili. Uhitaji kuwa mwanasayansi ili kuweza kuelewa hili. Kama ingekuwa sifa ya Yesu ni kuwa dharau wa dhambi, unadhani kwamba Zakayo angekuwa juu ya mkuyu? Zakayo angekuwa nyumbani akila chakula kizuri ambacho angeweza kupata, akijaribu hata kutofikiria kuhusiana na Yesu kuja katika mji wa Yeriko. Lakini alisikia kwamba kuna mtu ambaye hawezi kukuhukumu au ambaye hawezi kukutazama kwa ajili ya taaluma yako au kwa ajili ya sifa yako au kwa kile ambacho wanasema wewe ni. Yesu anakutazama wewe kama wewe ulivyokuwa, na akaona ubora ndani yako na akafanya iwezekane kwa wewe kuwa mtu ambaye hukuwahi kuota kuwa. Hivyo Zakayo pamoja na ufupi wake, usiongee vibaya kuhusu yeye, alikuwa anaonekana vizuri. Kwa sababu kuna watu wengine wamkwambia anatakiwa mrefu, anatakiwa awe handsome. Zakayo alikuwa tayari, alikuwa amevalia vizuri, alikuwa amepanda juu ya mkuyu, na mtu akasema, hivi huyu yani mtajiri juu ya mkuyu? Siwezi kupanda huo mkuyu, lakini hebu angalia, kuna kitu shida mahali fulani.
Unajua watoto wanaweza kusema, "Hey, samahani mzee, unafanya nini huko juu? Wewe si tajiri, unafanya nini huko?" Lakini unapohitaji kitu fulani ambacho hakuna mtu wa kawaida anaweza kukupatia, unapanda mti ukiwa umevaa suti. Na hapa nakuja na tumefika na kuahidi muda ambao kila mtu anaweza kuona nguvu ya Mungu. Yesu anatembea na mkutano unaenda kwa taratibu, na Yesu anasimama katika mkuyu, anatazama juu ya mkuyu. Na unisamehe kwa wakati mwingine anapata mzuka wakati macho ya Zakayo yanapokutana na macho ya Yesu. Hakuna kitu kilichotokea mpaka sasa, lakini naweza kusoma akili ya Zakayo. Huyu atasema mambo mabaya sasa juu ya maisha yangu.
He gonna say something bad about me again. I shouldn't have climbed.
Nisingepanda huu mkuyu huyu. Kuna namna yoyote ambayo anaweza kutoka hapa bila kuanguka? Na ananitazama, siwezi kuangalia pembeni. Alikuwa anasubiri Yesu ajibu kuhusiana na hali yake mbaya, na badala yake Yesu anamuita kwa jina lake. Unaona, unapoona Yesu anaweza akawa kama amemtumia mtu kufanya utafiti. Unaweza kuwa umefurahia wakati mtu anapotaja jina lako. Unakuta mwanakarani anataja jina lako, mtu unayekutana naye anaitwa mchungaji Pearson, ni mhubiri kutoka mahali fulani. Kwa hiyo muite kwa jina lake. Ah, habari yako mchungaji Pearson? Anasema, ah, kumbe ananifahamu. Hiyo ilikuwa ni utafiti, usiongopewe. Anachukua jina langu huko akaandika kwenye karatasi, alafu hiyo inakufanya ujisikie vizuri. Yesu hahitaji sekretari wala manager wa kufanya kazi hiyo. Alikuwa ameongea na baba yake katika Yohana sura ya kwanza 12, anasema alipokutana na Nathanaeli alimuita kwa jina lake. Naambia, unajuaje jina lake? Anambia, nilikujua hata kabla hujafika hapa. Katika ulimwengu huu ambao umechanganyikiwa, ambapo kila mtu hajulikani, hakuna mtu anayefahamu wewe ni nani. Unaenda hospitali umejazwa tu namba. Wewe nenda hospitali kwa mama aliyejifungua, muulize mwanao. Kwambia kama utatupa namba ambayo inaendana na hii namba ya mama katika mkono wake, mtoto namba 12 8A. Hapa tupe dakika moja. Namba. Na hiyo inakuwa namba yako ya uraia, namba ya utambulisho. Inakuwa darasani unaambiwa hiyo ni namba yako. Ukienda kwenye mtihani, namba ya mtihani. Na unapougua unaambiwa namba, unapokufa unapewa namba ya kaburi. Hii ina maana hakuna mtu yeyote anayefahamu mimi ni nani. Biblia inasema Mungu amehesabu idadi ya nywele. Baki na mimi. Mtu anafikiri kwamba anaelewa idadi ya nywele zake. Amehesabu na idadi ya nywele. Anajua kwamba asubuhi ya leo umechana nywele namba 318,500 na 412,000. Unaniambia kwamba hawezi kujua wewe nani? Anaelewa jina lako, na hata kama sura yako ya tabasamu ameiweka, anaweza kusoma sura yako, moyo wako, unapotembea na unapopata tatizo lolote, katika hofu yako na katika ushindi wako, Yesu anajua wewe ni nani. Na nakwambia kwamba wakati wa kupitia uzoefu wa nguvu hii ni pale ambapo haki ya Yesu ambaye imekataliwa kwa sababu ni mwema sana inakutana na uovu wa Zakayo ambao umekataliwa kwa sababu yeye ni mwovu sana. Wakati kinachotokea ni kwamba Yesu anapotazama katika macho yake na anamuita jina lake, mwanangu Zakayo anashikilia mti kwa sababu anajua hapo hiyo inaweza ikakuangusha kutoka mahali ulipo. Na ninachotaka kuambia jioni ya leo ni kwamba wakati Yesu alichofanya kwa Zakayo, yuko tayari na anataka kufanya kwa kila mmoja wetu ndani ya chumba hiki.
Unajua kuna shida, una changamoto. Sema huyo mtu anaongea vitu ambavyo sawa, na kisa hii ndio issue yenyewe ninayokueleza. Ukweli ni kwamba Yesu hakupendi zaidi au kidogo kwa sababu ya sifa yako. Hawezi kuja karibu yako kwa sababu ya wazazi wako walikuwa ni nani. Hawezi kukuangalia katika historia yako na kukupenda kwa sababu ulikuwa mwema. Upendo wake hauna masharti. Kwa hiyo ngoja niweke rekodi sahihi kuanzia sasa na kuendelea mbele. Nitaongea vitu vingi na naweza kuambia kwamba kuna baadhi ya siku ambazo utapata mafungu mengi kutoka katika Biblia ambayo utafurahi kwamba yaliwahi kuandikwa, kwa sababu hutaweza hata kuyaelewa kwa sababu wengi wenu. Ukweli ni kwamba kitu chochote tunachokizungumza kutoka katika neno la Mungu si kwa sababu ya watu fulani ambao ni wasomi wa kidini. Unajua, na najua kuna mtu amekuja jioni ya leo hapa na natamani apate hili vizuri. Nimekuja kumuona ambaye anaita dhambi kwa jina lake. Natamani kwamba ataleta moto na tufani juu yao. Tamani alete, atenganishe magugu na ngano. Natamani ataleta wadhambi na watoe kutoka katika hali yao ya dhambi na waweke katika nuru ya haki, mahali ambapo dhambi itateketezwa. Na huwezi kumfahamu Yesu ninayemfahamu. Hujui kuhusu yeye, kwa sababu Biblia inasema, na angalia hili kakati katika fungu hilo hilo, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Usisome kwa haraka. Kitu cha kwanza alichokuja kufanya ni kukutafuta wewe. Alikuja kukutafuta. Umeona katika movie zile ambazo wanakuambia wanaweza kukutafuta. Mwanamke mmoja aliniambia siku zilizopita kwamba kuna namna ambayo wanaweza kukamata sauti yako na wakairekodi. Kaambia bwana, wanachoweza kufanya ni kushika sauti yako alafu wanairekodi, alafu kuna satellite ambazo wanaweka huko sauti yako huko kwenye printer, alafu popote utakapozungumza msikia ti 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 ti. Satellite inaweza kukutafuta popote ulimwenguni. Nikawaambia kama ni hivyo, Bin Laden yuko wapi? Naweza kuambia nani anaweza kukupata? Yesu anaweza kukupata. Kama wakiniweka gerezani, unaweza usinipende tena, unaweza usije kunitembelea, lakini Yesu anaweza kunitafuta gerezani. Kama nikichanganyikiwa na nikawa na hali ambayo inaweza kunishusha chini mpaka kwenye majalala ambapo wanavyosema, na kunikuta sehemu ambayo naweza nikawa sina uwezo wa kusijilisha, na nimesimama sehemu na bango ambalo nasema nisaidie chakula, unaweza usinitambue, unaweza ukageuza uso wako usinione, lakini Yesu anaweza kuniona. Si kwamba tu anaweza kuniona, lakini alikuja kunitafuta. Hakusubiri hadi niwe mkamilifu. Kwa sababu kama unakumbuka kibanda cha simu, je, kuna mtu anakumbuka kibanda cha simu? Simu zimekuja za mkononi, sasa mkumbuke hata vibanda vya simu. Vijana, kuna wakati ambapo tulikuwa na vibanda vya simu na ungeweza kuingia humo ndani ukafunga mlango na ukachukua kile kitu na kuweka pesa. Muuzeni wazazi wenu, muuzeni babu na bibi. Unajua ungeweza kuwapata watu wote ukiwa katika hicho kibanda cha simu. Yesu hasubiri hadi uwe mkamilifu ili aweze kuja kukutafuta.
Alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Zakayo, shuka chini kwa upesi. Hebu nisamehe, unajua unaweza kumuona mtu akiwa anashuka chini kwa haraka. Lazima uwe makini, kwa sababu ukiwa na nguo unaweza ukajikuta umekwama na kijiti na ukavunja shingo yako. Na kama kuna wakati wowote ambapo Zakayo alikuwa haitaki kuvunjika kipindi chochote katika mwili wake, ni wa sasa ambapo Yesu amebadili maisha yake iliyopita, yaliyopo na yajayo. Wakati Zakayo alipopanda mti alikuwa anachukiwa, lakini kwa mtizamo mmoja katika uzoefu huu wa nguvu, wakati Yesu alipotazama macho yake na akamwita jina lake, Zakayo akabadilika kutoka katika mtu aliyekuwa anachukiwa mjini kuwa ndugu ambaye alikuwa anapendwa. Unaweza kusikia huko mtaani watu wanachosema, Zakayo alipanda juu ya mkuyu, Yesu akaja mjini, akamtazama kwenye mti machoni. Nani alijua kama Yesu alikuwa anamjua Zakayo? Akamwambia Zakayo, shuka kwa upesi, sijawahi kuona Zakayo akitembea haraka kama vile. Akashuka, halafu Yesu na Zakayo wakaenda katika nyumba ya Zakayo na akakaa hapo. Wakati ziara hii ilipokuwa hebu nisubiri, nimeweka hapo chakula kwa sababu vinaendana.
I don't know whether they ate.
Sijui kuhusiana na hilo, lakini anapotoka nje ya nyumba, fungu lile linasema Zakayo akasimama. Akasimama. Katika Kutoka 22 mstari wa kwanza, mtu akiiba ng'ombe au kondoo au kumchinja au kumuuza, atatozwa ng'ombe watano kwa kila ng'ombe na kondoo wanne kwa kila kondoo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kama unajua umeiba, lazima urudishe mara mbili, mara nne na mara tano. Zakayo alivyomaliza kuzungumza na Yesu katika nyumba, anatoka nje na anasimama. Hebu endelea kubaki nami. Hao watu wote walitoka wapi? Hivi umewahi kujiuliza swali kama hilo? Mimi najua kwa sababu ninajiuliza kadri ninavyosoma Biblia huwa naangalia kila kitu. Sasa alipotoka anasimama na kutazama watu, watu walikuwepo, habari zilikuwa zimeisha enea kwamba Yesu yuko ndani ya nyumbani kwa Zakayo. Na kulikuwa na watu watakatifu. Na wafahamu watu watakatifu, najua wanavyotembea. Watu watakatifu wakasema, kama angekuwa kweli ni mwana wa Mungu, asinge ingia katika nyumba ya Zakayo. Unajua kwa nini? Kuna watu ambao watakuwepo, watakasirika siku zote kwa sababu Yesu atakutana na mtu katika baadhi ya haya maeneo 1000. Yanaweza yakawa hajulikani kama mtu wa kidini, anaweza kawa kiukweli na sifa mbaya, lakini mahali fulani katika mtazamo wa Yesu, Yesu anaweza kuingia katika nyumba yao na akatazama macho yake na macho ya mtu fulani na akamuita kwa jina lake na akasema, unapoenda nyumbani yawezekana wasikuone ndani ya gari lako, lakini nakwenda na wewe nyumbani kwako leo. Na mabadiliko yakabadilika. Zakayo akasimama na kusema atarudisha mara 4 na mara 5 ya kile nilichoiba. Na watu walipokuwa wamekasirika kuona muujiza, ninachoweza kusema ni kwamba watu wengi watakasirika kwa sababu umetenda wema, na katika hasira yao watakosa uovu. Mmoja wa miongoni mwa waandishi wangu anasema kuna watu ambao walikuwa wanajifikiria kwamba wao ni watakatifu, na Yesu atawatazama na watabadilika, kwa sababu kila mara Yesu anapoingia katika nyumba kuna badiliko. Utatoka nje ukiwa tofauti. Ile haki binafsi itakuwa nje ikiwa inasubiria ili kupambana na Yesu, na hivyo watakosa ufalme, wakati wale ambao wamekutana na Yesu watapata ufalme. Na hiyo ndiyo sababu ninahubiri.
Kwa sababu katika ulimwengu huu nimeongeza nchi, zimefika nchi 60 ambazo nimetembelea. Mwambie mke wangu ninahitaji kuchukua picha zaidi. Nimemwona Yesu akiwanyakua watu ambao walikuja tu kwa sababu ya kutaka kudadisi. Mmeona bango langu? Mmeona kile kipeperushi? Yule jamaa aliyochukua picha yangu alikuwa ni mtaalamu. Yaani amenifanya nimeonekana kama mwanamume kweli. Na mtu mmoja akasema, ngoja niende nikamuone huyu mchungaji. Na ulikuja kwa utafiti huo, na angalia, kwa sababu Yesu aweza kuwa anaangalia katika uso wako anapogusa macho yako. Najua nazungumza sasa kwa vielelezo, lakini ukweli ni kwamba huu ni wakati wa maisha yako. Yesu anaweza kutazama macho yako, na inawezekana akawa anakutafuta na akiwa anakutazama kwa mwezi sasa, lakini hukuchukua muda wa kugeuka kumtazama, na hivyo hukuwahi kujua kwamba alikuwa anakutafuta pale ulipokuwa na amekupenda kwa jinsi ulivyo, na hivyo hukuhitajika kubadilika, kufanya chochote ili yeye akupende. Na yeye akasema, akataja jina lako, neno la pekee katika lugha ya Kiingereza na lugha nyingine yoyote ni jina lako. Nakumbuka wakati niliposikia binti mmoja akiliita jina langu. Vijana, naamini sitaki kueleza kisa chote, lakini unajua ukiitwa unasimama wima, unatembea tofauti. Wanawake hamjui nguvu mlionayo kutaja jina, na inabadilisha kila kitu. Kuna watu ambao wanachanganyikiwa kabisa wakati mwanamme anapoita jina lake, anasikia kama ni mziki. Nakumbuka mama yangu alikuwa anaita jina langu wakati nikiwa nimefanya jambo lisilo sahihi. Hiyo ilikuwa zamani ambapo wazazi walikuwa wanaenda kinyume cha sheria na taratibu za nchi. Baba yangu alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye alikuwa na hatia ya kuvunja haki za watoto. Kakaangu na mimi siku moja tulikuwa tumekaa kanisani na hakuhitaji kusema neno lolote, alikuwa anaimba kwenye kwaya na akatutazama. Na nikagundua, nikamtazama brother yangu, nikamwambia tumefanya nini? Nikamwambia sijui, lakini acha. Mama yangu wakati akiita jina lako lote, unajua kuna shida. Lakini jioni ya leo nakwambia kwamba kuna nguvu wakati Yesu anapoita jina lako na kuahidi. Na kuahidi. Kabla mikutano hii haijaisha, watu wengi, mamia, yawezekana ikawa pia hata maelfu ya watu watakutana na macho ya Yesu, na utasikia akiita jina lako na utashangazwa. Kambia nakuja nyumbani kwako. Utafikiria juu ya hali ya nyumba yako na atakwambia sijali, tayari nimeshaiona na nataka kuja pale kwa sababu nakupenda zaidi mpaka kupuuza kile ambavyo nyumba yako inaonekana. Na Yesu anapoingia katika nyumba yako kutakuwa na badiliko. Hiyo ndiyo tutakayoipitia sasa, na yeye yuko tayari kupitia uzoefu huo. Nataka kuambia kwamba unahitaji kuwa mtu wa kidini, unahitaji kuwa mtu mkuu, unahitaji kuwa mzuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na sifa zako. Yesu haangalii mambo kama hayo kama watu wanavyoangalia. Yesu hakupendi au hakutokupenda kwa kutokana na kile ambacho umefanya au sifa yako. Anakupenda kwa sababu wewe ni wake. Na kwa nukta hiyo ninaishia hapa jioni ya leo, na hadi kesho jioni. Mungu akusikie utakapomuita, Mungu akuinue utakapoanguka, Mungu akubariki kadri unavyosimama, Mungu akushike katika kiganja cha mkono wake. Usiku mwema na Mungu awabariki.
Wana wa Mungu furahini, Mwokozi Yesu arejea, tusafishe vazi zetu.
Tung'ang'anie, karibuni yote yatawekwa upya.